Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na wewe naibu waziri ubaki huku huku, utembee pamoja na hawa wa TAKUKURU, na nitawaona kama wataachiwa. Na ndio maana nimekuja na vyombo vya ulinzi na usalama. Wanaoachia ni hawa. Aidha ulipe au jiandae kabisa kumwaga mke wako na watoto wako kwenda rokapu. Ninarudia, aidha muanze kulipa kuanzia kesho, kuwalipa wale wakulima, au uanze kujiandaa, utafute na maji ya kuwa unakunywa utakapokuwa rokapu. Haiwezekani tukawa nchi ya kutawala Watanzania halafu Watanzania wanaendelea kulia, wapo watu wanadhulumiwa. Halafu na wewe waziri mkuu, naona huko mpole sana huku jimboni, eh? Kule kwingine na kuonaga una moto, huku mbona? Kwa sababu waziri mkuu ninampenda, anavyoenda kule huwa anatumbua tu, anafahamu hata hela uliolipwa ulifanya nini. Hawa 10 vijiji vimekushinda shindaje, Mheshimiwa Waziri Mkuu? Nataka na hili ulishughulikie. Usiniache mimi nije kutoka Dar es Salaam nije nitumbue hapa, wakati mkasi na visu vya kutumbulia vyote nilikukabidhi wewe. Ruangwa oye! Kutumbua tumbua tu, kama ni mama yako mtumbue, kama ni shangazi tumbua, kama ni dada tumbua, kama ni mpiga kura tumbua, kama ni jirani tumbua. Hiyo ndiyo maana ya kutumbua. Kutumbua oye! Ruangwa safi. Kwa hiyo ninataka hawa wanaodhulumiwa, dhuluma ikome. Siwezi nikaongoza nchi ya watu wanalia kwa haki yao ya msingi. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Ninashukuru sana kwa juhudi kubwa ambazo zinafanywa kwa kujengwa ghala zuri hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana. Wizara ya Kilimo, hongera sana. Wizara ya Fedha, hongera sana. Nimeona hilo jengo ambalo linabeba tani zaidi ya 20,000. Hapa takuwa na usumbufu na bei ya korosho na mazao yenu itapanda juu, kwa sababu swala la usafiri litakuwa limepungua. Ninamuomba mkandarasi, na nimeshamwagiza afanye kazi usiku na mchana. Alianza kutoa visingizio singizio, mara maji mara nini, kwani alipokuwa akiomba tenda hakujua huku tatizo maji lipo. Hela ale halafu asingizie maji. Akitaka ya abugie kwenye maji ajengee yeye abugie. Sisi tunachotaka majengo yale yakamilike, na amebakiza mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja tutaanza kumkata, wanaitwa liquidation damage kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo nimuombe contractor na consultant wafanye kazi usiku na mchana. Msimu wa korosho umeshaingia, hatuwezi tukasubiri tena wakati serikali imeshatoa bilioni 5.5, karibu bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa maghala haya. Ninawapongeza kwa uamuzi huo. Na kweli mtu aliyekuja miaka 4 iliyopita Ruangwa akija leo atapotea. Ruangwa umekuwa mji safi bana, mpaka na taa hapa, hata mbweha wanaogopa kupita barabarani kwenye lami. Mji umependeza. Miaka ya nyuma mtu alikuja Ruangwa asingetamani kulala hapa, lakini na mimi leo nalala hapa hapa Ruangwa. Ruangwa oye! Kwa hiyo nawapongeza sana wana Ruangwa, nawapongeza sana wana Lindi kwa maendeleo mnayoyapeleka. Lakini haya yote ni kwa sababu mnajua kuchagua.
Ninawapongeza sana. Ninawapongeza sana. Kweli nawapongeza sana. Moja ni safi. Moja ni safi. Lakini Waziri Mkuu nakushukuru sana. Kaa tu. Unanisaidia sana. Wengine wanaweza kusema nakupa kichwa, lakini huo ndio ukweli. Kichwa unacho tena kizuri. Unafanya kazi nzuri. Angalau ninapumzika. Nikimtuma waziri mkuu mahali anafanya kazi yake. Ndio maana nasema sikutoi, utaendelea kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo wanaochonga wachonge sana, wanaonuna wanune sana, wewe ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ruangwa waoe! Lakini ndugu zangu, usiku umeingia sasa. Ninawachelewesha wengine, mmetoka mbali. Sitoshe tu hapa niishie hapa, mnataka niendelee? Niendelee kuongea usiku huu? Ndugu zangu wana Ruangwa, maendeleo mmeyaona. Mnafahamu mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Nafahamu kuna changamoto bado zipo. Hatuwezi tukazimaliza zote siku moja. Hata Mungu aliumba dunia siku sita, ya saba akapumzika. Binadamu yanapatikana maendeleo kwa kushirikiana na binadamu wenzao. Mawaziri wameeleza changamoto ya maji. Tuko mahali pazuri. Maji tuliyokuwa tunapata wilaya ya Ruangwa ni tofauti na ya sasa. Hata Lindi pale palikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ninakumbuka siku moja Mama Kikwete na viongozi wa pale walilalamika kuhusu mradi wa maji pale Lindi, mpaka ikabidi makontrakta wa pale tuwashikilie pasipoti zao. Changamoto zipo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tutaendelea kuzitatua. Changamoto za vituo vya afya mmeelezwa hapa. Tunajenga vituo vya afya zaidi ya 352. Na hapa vimeelezwa vituo vya afya ambavyo vimejengwa karibu kila kata. Imejengwa hospitali. Bajeti tumeongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Haya yote yanatokana na kwamba serikali imeongeza mapato ya kukusanya. Tumefanya mengi. Ninachowaomba ndugu zangu wa Ruangwa, muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa mbunge wenu. Muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa madiwani wenu. Muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yenu. Serikali iliyopo madarakani iko pamoja na wananchi, hasa wananchi maskini. Mimi kama kiongozi wenu, ndugu zangu, sitawatupa. Ninaliona hili ni jukumu kubwa, ni deni kubwa kwenu. Mlinichagua bure, ni lazima nitumike bure. Na ndiyo maana namuomba sana Mwenyezi Mungu, kama ambavyo waziri mkuu anavyoomba Mwenyezi Mungu, kama ambavyo viongozi wengine na viongozi wa dini wameendelea kutuombea. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu nisije nikawa na kiburi, nikajiona hii kazi kana kwamba ni mimi ndiyo niliipata. Ni lazima nikatambue kwamba kazi hii mimi ni mtumishi wa watu, hasa watu wanyonge ambao siku nyingi wamepata dhuluma ya mali zao, wakina mama wajane, wazee, watoto, wakina mama, wakina baba. Ni lazima nikatumike kama chombo, chombo cha kuleta maendeleo kwa wananchi, Chombo cha kuleta amani katika nchi yetu, chombo cha kushirikiana katika kutatua kero zenu. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikitoa maelekezo kwa viongozi wangu wakawe watumishi wa wananchi. Ni lazima tukasimamie miiko ya Azimio la Arusha la kwamba sisi viongozi ni lazima tukawe watumishi wa wale tunaowaongoza. Kuongoza ni kutoa lengo. Ndio maana ndugu zangu wananchi wa Ruangwa na Watanzania kwa ujumla, ninawaomba sana muendelee kuniombea. Changamoto ni nyingi, lakini tukaweze kuzishinda changamoto, tukaweze kutatua matatizo ya wananchi wote, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara. Na ndiyo maana tumekuwa tukijitahidi sana kuondoa baadhi ya kero hata kwenye kilimo. Ameeleza hapa naibu waziri, zaidi ya kero 100 zimefutwa. Kwenye mifugo vile vile, kwenye uvuvi vile vile, ukiritimba wa aina mbalimbali kwenye biashara tunaendelea kuufuta. Lengo letu ni kutengeneza Tanzania mpya, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo. Ndugu zangu, ninajua usiku umeingia, nisije nikawachelewesha watu kwenda kupikia watoto wao. Itoshe tu kusema nimefurahi sana kuwa hapa. Nimefurahi sana kwa heshima kubwa niliyopewa, lakini nimefurahi kufika Ruangwa, Ruangwa yenye mabadiliko makubwa. Nimefurahi sana waheshimiwa wabunge wamezungumza hoja zao na shida zao. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wazuri katika mkoa wa Lindi, kuanzia mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, watendaji wa vijiji, madasi, wanani, wakurugenzi, wanafanya kazi nzuri. Changamoto zile ndogo ndogo waendelee kuzitatua. Ndugu zangu, itoshe tena kusema ninawashukuru sana. Mungu ibariki Ruangwa. Mungu abariki wananchi wa Ruangwa wote. Mungu ibariki miradi inayoendelea katika wilaya ya Ruangwa na miradi inayoendelea katika mkoa wa Lindi. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa heshima kubwa mlionipa. Asante sana.
Naam, ndo Rais Daktari John Pombe Magufuli amemaliza hotuba yake katika uwanja huu wa Itangala hapa Ruangwa.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi Magufuli oye!
La kumalizia, nawapongeza sana waimbaji hawa wa kina baba. Na mmoja alikuwa anasema sisi vijana, nilivyomuona ni mzee kuliko mimi, nikasema kumbe vijana wa hapa wana umri mzuri. Lakini nampongeza sana Harmonize. Sijui anatoka jimbo gani? Anatoka jimbo gani huyu? Tandaimba. Mbunge wa kule ni nani? Ningetamani kweli Harmonize aende akagombee kule akawe mbunge wa Tandaimba. Ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Naomba tumshangilie wana Ruangwa oye! Magufuli oye! Tanzania oye! Majaliwa oye! Wabunge oye! Studio, naomba sasa nyimbo ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, Rais Dr. John Pombe Magufuli anakwenda hivi sasa, ndio anaondoka katika uwanja huu ama viwanja hivi vya Itangala.
Naomba tuendelee kutulia wakati Mheshimiwa Rais anaagana na viongozi mbalimbali, wananchi.
Kumbuka kwamba hii ni ziara yake katika mkoa wa Lindi ambayo ilianza kwa kuadhimisha mbio za Mwenge wa Uhuru hapo jana, lakini pia kumbukiza miaka 20 ya baba wa taifa, na hii leo ametembelea katika maeneo mbalimbali, vijiji mbalimbali, akiwasalimia wananchi, lakini pia akiweza kuzindua miradi.
Naomba na zile ngoma za wazee tuanze kucheza hapo hizi. Tucheze hapo. Ngoma tucheze hizo ngoma. Walioko tayari hapo. Naomba tucheze ngoma ili Mheshimiwa Rais akipita hapo basi apite awakute mnacheza. Wakati DJ huo mziki wako uwe kwa sauti ya chini.
Ameweza kuzindua barabara ya kilomita 5, lakini pia kuzindua ghala la kuhifadhia mazao, na hivi sasa amezungumza mengi katika hotuba yake hii akizungumzia hakusita kumsifu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya na akimhakikishia.
Tuendelee DJ wakati kikundi cha ngoma kinaendelea kuongoza. DJ, tuendelee. Wananchi, naomba tumpungie mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na vigelegele wakati anaondoka katika eneo hili.